Kama ambavyo nilikuahidi katika kipindi kilichopita kwamba kipindi hiki cha leo tutazungumzia sheria. Oh, sidondola. Kama ambavyo nilikuahidi katika kipindi kilichopita, kipindi hiki cha leo tutazungumzia sheria ama the rules. Kuna sheria ambazo zinatuwezesha kufanya ile picha ambayo tutakuwa tumepiga kwa kuzingatia zile shots, angle na movement kuweza kupata kitu kizuri kabisa, ama kupata kitu cha kusisimua, ama kupata kitu ambacho kitatutengenezea continuity. Ninapozungumzia continuity, nazungumzia ile hali ya muendelezo wakati tunashuti. Mara kadhaa wakati tunashuti, tunapofanya filming ama tunaporekodi filamu, huwa tunarekodi kwa vipande vipande, hususan kama tuna kamera moja. Na by professional ni vema ukawa na kamera moja ili kutengeneza more concentration. Yeah. Wakati mwingine tunahitaji kuwa na umakini sana katika kile kinachofanyika kwa wakati huo kwa kutumia kamera moja. Ukiwa na kamera mbili, kudirect kamera zote mbili wakati mwingine tuna confuse. Kwa hiyo tunahitaji kamera moja kiprofessional ili kutengeneza more concentration. Unapokuwa na kamera moja, akili yote inabaki pale kwenye ile shot inayopiga kwenye kamera moja. Amini kwenye kamera hiyo husika. Hiyo ndio maana ya kuwa na kamera moja na unaweza ukapata kitu kizuri. Sasa basi, tunapotumia kamera moja, pia tutahitaji kupiga labda close up shot. Shot ya mtu mmoja, kama watu wawili wanaongea, tutapiga shot ya mtu mmoja. Baada ya hapo tutaenda kupiga tena shot ya mtu mmoja mwingine. Hapa tutakuwa tunafanya marudio. Kwa hiyo tunapofanya marudio, mazungumzo yale yatatakiwa kufanyika vile vile kama ambavyo yamefanyika katika shoti ya kwanza. Amini, tunakuwa tunapiga shoti ya mtu wa kwanza mwanzo mpaka mwisho, tutarudi kuhamisha kamera kupiga shoti ya mtu mwingine mwanzo mpaka mwisho. Nazungumzia kwa mfano ikiwa ni close up. Kwa hiyo basi, wakati tunafanya hizi shoti mbili katika wakati tofauti, tutahitaji kuonekana, hizi shoti zitatakiwa kuonekana katika wakati huo huo. Maana yake tutatakiwa kuwa na kitu kinachoitwa continuity. Continuity itasaidia wakati wa kuchanganya picha kwenye editing. Ukiingia kwenye kompyuta wakati unachanganya picha, basi zionekane zikiwa zina muendelezo sawa. Yaani isije kaonekana shot ya huyu, labda mfano rahisi ambao unaweza ukanielewa, shot ya huyu inaonekana usiku, shot ya huyu inaonekana mchana. Hiyo itakuwa ni tatizo. Hapo tunamaanisha hakuna continuity. Mfano mtu anamuuliza mwenzake, "E bwana, umeshakula?" Alafu yule anajibu bado sijala au nishakula. Shot ya huyu ikionekana labda ni jioni, shot ya huyu ikaonekana ni mchana jua kali, tayari tunasema hakuna continuity. Tunakuwa tumefeli katika swala zima la film making ama utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo pia ukiachana na swala la muda katika swala hilo ambalo nimekutolea mfano wa umekula sijala nimekula, achana na hiyo sasa. Twende kwenye the rules. Tukizungumzia the rules pia inatusaidia katika swala zima la continuity pia. Ina maana tunapopiga shot ya huyu, tunaporudi katika shot ya huyu pia tunatakiwa tupate muendelezo wa hadithi yetu katika nyanja nyingine tena, sio katika swala la mchana na usiku. Kikawaida unaweza ukaona umeshuti ama umerekodi sawa sawa, lakini katika kuchanganya picha utajikuta kwamba kama stori yako haieleweki au mtizamo wa filamu yako haieleweki. Kumbe kuna continuity ambayo imefeli hapo, ambayo continuity hiyo unakuta imegusa katika nyanja zima ya sheria za kurekodi. Sio tu tunarekodi, kuna sheria zake pia ili kufanya kupata kitu kizuri, hususan kama tunatumia kamera moja, na kiprofessional tunatakiwa kuwa na kamera moja ili kuweza kupata kitu kizuri. The rule of third, hii ni sheria ambayo inatupelekea sasa katika kuitekeleza kamera yetu, kile kioo ambacho tunakitumia kuangalia ile picha ama video tunayorekodi kukigawanya mara tatu. Kioo hiki tunapokigawanya mara tatu katika mtindo wa horizontal and vertical, Tunapata kutengeneza hiyo sheria ya rule of third na kuikamilisha vizuri kabisa. Wakati mwingine kamera huwa zina hiyo setting za kuonesha mgawanyiko huo wa kioo. Ukienda kwenye setting ya kamera unaweza ukai switch on hiyo setting na kuweza kurudi kawaida wakati unarekodi. Utaona pale kamera yako imekuwekea mistari meusi. Mistari hii inakuwa iko jumla 1, 2, 3, 4, mistari minne, lakini mistari hii minne maanake inakuwa imegawanya mara tatu, sawa, lakini juu mara tatu na chini mara tatu. So hii ni rule of third. Rule of third sasa, unachotakiwa kuzingatia ni kwamba, nikutolee tu mfano wa pale tunapo rekodi watu wawili wakiwa wanaongea. Rule of third itakutengenezea tension, I mean, itakutengenezea hali ya umakini zaidi kwa mtazamaji wako kufuatilia vizuri hadithi yako ama sini yako, kwa maana ya kwamba kama naongea na mtu katika rule of third, mimi ambaye naongea na yule basi natakiwa nijae upande huu wa skrini yako, sawa? Lakini yule ninayeongea naye anatakiwa ajae upande huu wa skrini yako. Hii itatengeneza continuity katika swala zima la two shot, atabaki kuwa upande huu, katika close up pia atabaki kuwa upande huu, hata tukija kupiga wide shot pia atabaki upande huu. Sasa usije ukapiga wide shot ama close up, amini ukapiga wide shot ama two shot alafu kwenye close up mtu ukamweka katikati ya kioo. Hapa utakuwa umetengeneza kidogo mkanganyiko katika mwendelezo wa hiyo scene yako, na pia hutoweza kumteka mtu kihisia katika kufuatilia hiyo scene yako. Hivyo basi unachotakiwa kuzingatia ni kwamba wakati unamcover mtu katika frame yako, aidha ni close up ama ikiwa shot ya aina yoyote katika zile ambazo nimekuelezea, unaweza ukazingatia kumbana zaidi katika upande huu, katika ule mgawanyiko, katika ile migawanyo mitatu, hakikisha upande huu wa huku wa screen unakuwa ni wa kwake, kama ambavyo unaniona katika kioo chako. Upande huu basi unakuwa wa mtu wa kwanza. Mtu wa pili basi upande wake unajaa katika mgawanyiko ule wa kwanza upande wa huku. Katikati tuna share wote wawili, ninaweza nikaingia kidogo na vitu vingine, lakini pia nafasi ambayo inabaki huku sasa katika shot yangu mimi, hii pia tunaita talking room, sawa sawa, wengine wanasema ni headroom I think, kitu kama hicho. So wakati naongea, wakati mwingine naweza nikatengeneza pia vitendo. Mimi nasema hivi, wewe sikupendi, sawa sawa. Bongo movie zetu tunafanya hivyo pia. Kwa wakati nafanya hivi, gesture zangu pia zitapata kuonekana kwa sababu ninaongea naye yuko mbele, kuna nafasi inakuwa inabaki pia inanitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuonesha vitendo vyangu ama gestures. Lakini siwezi nikaongea na mtu wewe sikupendi, mikono nikaeka huku nyuma, inakuwa ni uongo. Lazima tunatumia hii nafasi hapa mbele. Kwa hiyo nikisema nilienda pale nikakuta watu hawa watatu. Sasa kama nikiwa nimekaa katikati, wakati mwingine mkono unaweza ukakatwa na kupoteza ladha fulani hivi ya hiyo sini yangu. Lakini tukiweza kutengeneza space kwa mbele tunapata ladha nzuri pia. Lakini pia unaweza ukazingatia kabla ya kuanza kurekodi ile mistari inavyoonekana, mstari wa juu katika msalaba, yani achana na mistari yote, unapata msalaba pale katika mstari wa juu. Huu mstari wa juu hakikisha unakaa katika jicho langu la kulia hapa, sawa? Katika tunasema point of interest ndio inatakiwa ikae katika nani. Kwa mfano naongea na huyu, point of interest kama ikiwa hapa au hapa, basi ile point interest ndio inatakiwa ikae ule mstari katika ile mistari ambayo tunaiona. Nikudokezee tu kitu kingine katika rule of third. Wakati mwingine tunahitaji kufuatilia vizuri sini. Tuchukulie mfano una skrini kubwa. Tunapozungumzia film ama filamu ama movie, tunataka kumteka mtu kihisia, yule mtu ambaye anatazama hiyo filamu yako ama hiyo sini yako. Hivyo basi wakati mwingine Tunataka kumuona yule mtazamaji akiwa anajikumbatia, akiwa anasikitika, na ikiwezekana analia kabisa, anashtuka. Yani unamsumbua mtazamaji ili uweze kumfanya enjoy. Hata kama ataogopa, lakini mwisho wa siku filamu ikiisha ataisifia, atasema yes. Hata kama ulimliza, lakini mwisho wa siku ataisifia ile filamu yako. Kwa sababu gani? Umeweza kweli kumsumbua. Na mtu akiwa katika hali kama hiyo hawezi kunyanyuka kwenda kunywa maji, atakuja kushtuka kwamba nina kiu baada ya filamu yako kuisha. So tuchukulie tuna skrini kubwa, ni mfano sasa nakupa. Katika hii skrini kubwa ukatumia the rule of third, kwamba mtu wa kwanza ukamkava kushoto, mtu wa pili ukamkava kulia katika kioo chako. Hii skrini kubwa mtu akiwa anaangalia, basi kuna uwezekano ikiingia shoti ya mtu wa kushoto akaiangalia hivi, ikiingia shoti nyingine close up, namaanisha sasa hapo close up ya huyu akaiangalia upande huu wa kioo, ikiingia close up ya huyu anayemjibu anageuka hivi, anageuka hivi. Yaani vile unavyomsumbua mtu wakati mwingine pia ile ni filamu pia. Kwa hiyo pia ni namna fulani ya kuweza kumteka mtu. Kwa mfano labda watu wanafokeana, anamwambia wewe nitakuja kufanya kitu kibaya, usinichukulie poa. Mfano sasa huyu anajibu nasema hivi, uniwezi kwa lolote. Sasa hizi shoti mbili, huyu akaongea hivi, wewe usinichukulie poa, nitakuja kufanya kitu kibaya. Mtu anaangalia hivi, alafu huyu huku wa pili anajibu usinichukulie poa, uniwezi kwa lolote. Mtazamaji anageuka hivi, anajiona kama na yeye yupo pale katika eneo la tukio. Hiyo ndio realistic ambayo tunaita cinematic. Cinematic look pia inahusika katika kipengele kama hicho cha rule of third pia. Kwa hiyo kitendo cha mtazamaji pia kumhangaisha hangaisha na akakubali kuhangaika, basi umeweza kumteka na umeweza kufikia lengo la kukamilisha hiyo scene yako ama filamu yako. Lakini kama akiwa anaangalia mtu yupo katikati ya screen anasema nakwambia usinichukulie poa, nitakuja kufanya kitu kibaya. Scene yako inazungumza hivyo, mtu anaangalia hapa katikati, alafu hapo hapo anaingia mtu mwingine, inakuwa kama vile yule mtu kayayuka akaja mtu mwingine. Nafikiri unanipata, kama inakuwa kama miujiza sasa, kwamba huyu mtu alikuwa anaongea hapa, ghafla kayayuka kaja mtu mwingine, inakuwa haileti ladha ya kisinematiki, hatuendi kwenye ladha kamili ya sinema. Lakini kama tukiwa tunaangalia huku, tunarudi huku, tunaangalia huku, tunapata ladha nzuri sana ya kisinema. Bwana, naomba niishie hapa kwa leo kutokana na muda umenitupa mkono, lakini pia unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwa kuandika Director Chuma. Popote pale ukiandika Director Chuma utanipata, hata YouTube pia ukiandika Director Chuma utanipata.